Kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo watu 32 walifariki. Viongozi katika kaunti hiyo wameomba wakazi ambao wanaishi sehemu zenye miinuko kuhamia sehemu salama hadi mvua inayonyesha iweze kupungua. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Wesley Rotich, mbunge Adams Kipsania na naibu kamishna Julius Maiyo, viongozi hao wamesema kuwa watashirikiana na serikali kuu kuhakikisha kuwa suluhu ya kudumu imepatikana ili wakazi ambao wanaishi sehemu hatari wahamishwe hadi sehemu salama. Na kwa sasa wanawataka wakazi hao kuhamia sehemu salama.
Na tunasihi wananchi wote wa Elgeyo Marakwet ambaye wanakaa kwa milima na mahali ambaye inakaa iko na hatarini, tafadhali tusonge, kwa sababu hii mvua tunaona inaendelea na ni hatari sana. Kama umeona ya kwamba kuna mahali si mzuri kuishi, tafadhali songa kidogo tu, hakuna makosa kusonga. Ukishasonga kidogo at least maisha haitakuwa tutaokoa maisha. Baadaye maneno ya shamba na nini tutakuja kuangalia. Hii landslide shida moja ni kwamba ile ilifanyika Marakwet na Embobut, Marakwet East, Embobut na Endo, lakini pande hii ingine yote mpaka Keiyo South iko inaendelea. Kuna kidogo kidogo landslides kidogo kidogo, hata leo asubuhi huko Maina, na tunataka kusema ya kwamba wananchi tukue waangalifu sana. Kama viongozi tunawasihi kabisa kwa njia ya unyenyekevu na kwa njia ya heshima na taadhima ya kwamba tafadhali sikiza sisi, sikia sisi kwa wakati huu, kwa sababu hatari ile iko, tusonge tu. Ukiona tu mahali kuna hakuna makosa, hata kama haitatoka hiyo mawe, songa tu kwanza mpaka hii mvua iishe, alafu tupange maneno ingine.
Watu wamekuwa wakizikwa miaka nenda miaka rudi. Ukifuata historia, such cases imekuwa witnessed. Kwa hivyo tunaenda kuzungumza na serikali na kumsihi Mheshimiwa Rais ambaye pia ni kiongozi ambaye ako na roho ya wananchi kwamba atufanyie consideration, ikiwezekana tufanye ile tunaita land for land, watu waweze kuhamishwa sehemu kama hizi hapa, iwe converted iwe kama forest, alafu watu waweze kusettle mahali ambayo miti iko. Isiwe tuna prioritize sana maneno ya miti mpaka tumesahau binadamu.
Ni vizuri hata hii muda kidogo, hata kama tutakuwa na watu watakuwa na hama kuishi mahali pengine, itakuwa salama, itakuwa bora kuliko watu wapoteze maisha yao.
Na mtazamaji, na tukiachana na taarifa hiyo.